E Bwana, ukisikia kwamba ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Lakini hili ninalolisema la mwisho, najua huwezi kunielewa, lakini nahisi unauona mwamba ambao umeshuka hapa chini, na huu ndio mwamba ambao kafara zito zilikuwa zinafanyika. Siri zinazidi kuvuja, maovu yanazidi kutokea. Matakataka ambayo yalikuwa yanafanyika na hili kundi naenda kuwaonesha kabisa. Ngoja kwanza nikusomee kifungu cha Biblia kinachosema kwamba mauti ni matokeo ya kula kitu kilichobeba mauti. Ukisoma Mwanzo 2 mstari wa 17 unaambiwa hivi: Mungu alimwambia Adamu ya kuwa matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Sasa hakika kwamba kifo kimemkuta, je, kuna kitu gani alikula kibaya cha watu? Ndio maana nakwambia kwamba kujiunga na chama cha Freemason inaweza ikawa ndo sababu kubwa ya kwamba ni tunda, na hiyo tunaweza kukatem kama ni tunda ambalo lilipelekea mtu huyo kufa. Tazama, hii ni miamba, ambapo hii miamba tunaona kwamba hata Misri ipo. Basi haya ni magofu ambapo kafara kubwa huwa zinaweza kufanyika. Na huyu kwa kuwa alikuwa ni mwanachama, alikuwa anathubutu kwenda katika maeneo kama haya, na huku ndo alikokuwa anafanya kafara. Tazama madudu ambayo yalikuwa yanafanyika kwenye huu mti. Mnasema mtazamaji, wewe ambaye hujasubscribe huwezi kutazama na huwezi ukaona nini kipo hapa. Ili sasa uweze ukaone, tulibahatika kuja na baadhi ya wanasayansi na hapa wanachunguza ili eneo, ndo tukagundua kwamba kuna maovu na madudu makubwa yanayofanyika katikati ya huu mwamba, kwamba walikuwa wanakuja kufanya zindiko ambalo lilikuwa linapelekea watu wengi washindwe kutambua hili swala kwa nini limetokea wakati kama huu. Sasa naenda kukuonesha na pazumu hapa kama palivyo katika huu mwamba, ndio utagundua kwamba hapa pana chumba, na hiki chumba yani pana mlango. Huu ni mlango wa kwenda direct kuzimu, ambapo kuzimu utaweza kukutana na nyumba. Yani ukiingia hapa unakuta kuna nyumba mpya kabisa ambazo zimejengwa huku chini ya hili gofu. Tazama, huu ni mwamba. Kwa jicho la kawaida hutoona na hutotambua, lakini kwa jicho la Freemason na la kiuchawi unaona hii ni njia direct ambayo inaenda moja kwa moja kuzimu. Tazama, naenda kukuonesha mwanzo mwisho. Mtazamaji wewe ambaye hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili uweze kuona. Tazama, utaenda kuona mwanzo mwisho, njia imeenda moja kwa moja, unaona imeenda kuingia mawinguni, lakini kwa jambo la kawaida kabisa hutoweza kuona. Lakini sisi tulienda kukuchukulia hizi siri zilivyo nyeti na moja kwa moja tumeweza kukuletea. Ndio maana hata Biblia inasema mauti ni sheria. Hili wazo linampa mtu, tunasoma hapo maneno ya Biblia yafuatayo. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo ya Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima na ule ulio katika Kristo yetu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Unasoma Warumi 8 mstari wa kwanza hadi wa pili. Hapo ndo utakapogundua kwamba ukiyafatisha haya maneno na fungu vya Biblia utagundua kwamba dunia imejaa maovu. Watu wanalitumia neno la Mungu, lakini hapo hapo wanaenda kufanya maovu na madudu. Nikisema maovu na madudu namaanisha uchafu, ushirikina, mapepo ambayo mwisho wa siku yanapelekea watu wafanye ufusi kama. Tazama kwanza hii miamba. Hii miamba ilijengwa, unaambiwa kwamba ina sura ya mtu, na hii sura ya mtu ndio inapelekea kwamba kafara zito ambazo zilikuwa zinafanywa na hii dini na baadhi ya vikundi vya watu tayari vinazidi kuonekana. Sasa sitaki kukuchosha, naomba nikakuoneshe dawa ambazo huwa zinatumika Kama kinga ya kusafisha nyota na katika hii miamba, na kwa nini watu wanakuja usiku, na kwa nini usiku wakifika katika hili eneo wanaweza kuchinja vitu visivyojulikana. Naenda kukuonesha mwanzo mwisho. Tazama huo mwamba ilivyokaa. Haya ni magofu. Ukitazama kama ni majengo ya kawaida, tazama kwanza huko, lakini unaambiwa hapo utakavyopita unapita njia kwa moja kwa moja iliyokuwa inapeleka baadhi ya wafuasi kwenda katika chama chao kisha ushirika na kusababisha maovu makubwa. Mtazamaji, mimi sitaki kukuchosha sana, lakini nakuonesha jinsi gani dunia ilivyoharibika. Akikubwa, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Utatazama hadi mwisho jinsi gani haya madudu yanazidi kutokea. Naomba ukisubscribe, fatana na mimi nikusomee baadhi ya kitu, na hapo ndo utakapojua kwamba dunia inakwenda pabaya. Kwa nini aliweza kufa kijana wa watu wakati bado mdogo? Lakini kwamba ukitazama hili eneo ndo sehemu ambapo madudu na uchafu ulikuwa unafanyika. Unatazama mwamba pale kwa juu, shuka hadi chini. Tazama hapa, hii ni njia nimekuambia ya kwenda kuzimu, ambapo utaenda kujionea madudu na ufuska na uchafu mbalimbali uliokuwa unafanywa na huyu kijana. Wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe. Najua kuna watu wanataka waone nini kinaenda kutokea, lakini hutaona kwa sababu huja subscribe. Ila wenzako ambao wameona ndo nawafuatisha njia ya kuzimu, njia ambayo inawapa watu utajiri wa hali ya juu. Haya mapango ndo yalithibitisha kwamba kifo chake lini kitatokea na ni kwa nini kilitokea hicho kifo. Basi ungana na mimi ndo utakapopata mambo yaliyokamilika. Kubwa wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uweze ukapate habari zote zilizomo.